Sasa kwa engineering pekee tunaweza kuassemble na kudisassemble mashine kama hii. Kwa mfano hii mashine unaanza kuassemble hii part, kisha assemble hii part vizuri, unahakikisha ipo kwenye align nzuri, unahakikisha umekaza. Hizi ndizo bolti ambazo utakazia, then unaweza ukaremove ukatoa, na unavyo assemble basi ukaweza kuweza kuziweka, utakaza na hii hapa. Ukishamaliza hii, unakuja tena kuassemble hii. Unaiona hii part, unaiona hii part vizuri, hii unaiweka vizuri kabisa, kisha iweka vizuri na hii nani geji yake, kisha iweka pamoja na hii, alafu then unakuja una lock vizuri, una lock vizuri na nati zako. Hii ni lock nut, unailock vizuri kabisa, inakaa katika usawa vizuri. Hakikisha unavyofunga, ukifunga hii unafunga na hii, then unakuja kumalizia ya katikati, then unazikaza zote kwa pamoja. Ukishazikaza inakuwa mambo yako poa kabisa. Ukishamaliza then hapo unakuja hizi hapa, unakuja hizi. Hii ina uwezo wa kwenda kuchukua product na kurudi. Kwa hiyo unakuja kwa sample vizuri, zina namba kabisa, kuna namba 1 na kuna namba 2. Namba 2 ipo huko. Kwa hiyo kila kitu kinajionyesha hapo. Kwa mtu unapoanza kudisassemble au kuassemble hii mashine, unaangalia hiki kitu cha kwanza, unafungua hapa. Kisha fungua hapa, unakuja unafungua nati yako, unaitoa, then unafuata unaisukuma hii, then unaitoa nje. Kisha itoa, unakuwa umesha disassemble vizuri. Hakikisha nati zako hizi unazifunga vizuri kwa ajili ya kulock vizuri mashine yako. Then baada hapo unaweka hizi piston. Unaziona hizi piston hizi hapa. Kisha ziweka hizi hapo, unatoa hivi. Hiki hapo unaweza ukakigeuza au ukaweka. Ukakigeuza au ukaweka. Kwa hiyo unapoweka, unapotoa na kuweka, unaruhusu mashine yako inakuwa inafanya kazi vizuri. Sawa. Then ukishaweka hizi, unakuja zipo zingine hizi hapa. Kwa hiyo unazilock, ziko mbili mbili, kuna hii hapa na hii hapa nyingine. Ziko mbili mbili. Kwa huku mbele mbili na huku nyuma mbili. Kuhakikisha zinakaa vizuri katika usawa mzuri. Hakikisha zinakaa vizuri. Zinatakiwa zicheze hivi hivi. Na huku ndo hivyo hivyo. Lock yake ni hii hapa. Lock yake ni hii hapa na huku lock yake ni hii hapa kama unavyoiona. Kisha maliza hapo, kuna hii hapa component hii hapa. Kudisassemble kuna component hii hapa. Unaiona vizuri? Unaiona vizuri component hii hapa? Hii hapa. Hakikisha unaifunga vizuri. Unaifunga vizuri na nati. Na kuna hii hapa dosage hii hapa. Unaifunga vizuri na nati yako vizuri. Hakikisha ukosei kwa sababu inazalisha product. Hapa ni packaging ya product ndogo sana. Kwa hiyo unahakikisha unaitengeneza vizuri kwa ubora zaidi. Haya, unakuja unafunika na hii hapa. Ukishamaliza unakuja kuna screw feeder. Kwa upande wa sisi engineering unaweza kusema kuna kama crankshaft ambazo zinapita hapa kwa ajili ya kusqueeze product yako kama unavyoziona. Una disassemble vizuri nazo na una assemble vizuri ili zikae katika usawa kwa ajili ya kusukuma product yako iende kwenye dosing point. Ikishaenda kwenye dosing point na initial unakuja kuweka kama kawaida, una lock zako hizi hapa, kwa zile screw feeder zako zimeanzia huku, then unakuja kufanya nini? Kuilock vizuri. Umeona? Kwa ukishamaliza vitu vyako hivyo, unakuja kumalizia, una assemble mashine yako, product yako inakuja. Kisha kuja unakuja pia kudisassemble. Kuna vitu kama hivi, uwe na uwezo wa kuweza kualign. Kisha kuwa na uwezo wa kuweza kualign, kusynchronize kila kitu. Kuna align kila kitu hapo, kisha align kila kitu, mashine yako inakaa katika usawa. Hakikisha vyote vinakaa katika usawa, kuna hivyo hapo. Then unakuja hizi zote conveyor, itabidi belt hizo itabidi unazitengeneza vizuri kwa ajili ya kupeleka product. Kisha peleka product yako, unakuja hapa. Hapa kuna critical point sana katika Kuassemble na kudisassemble. Hakikisha unakuwa makini sana. Hii eneo inahakikisha unakuwa makini nalo sana. Hii unaweza ukainyanyua, na ukairudisha. Hii kwa ajili ya kuweza kubana product yako nzuri iende kwenye market ikiwa na ubora. Kwa sehemu ambapo unaweza wa kuassemble na kudisassemble, unaweza ukatoa hii, unatoa hii hapa, kisha toa. Haya, kuna hizi hapa zote itabidi zitoke. Kwa hii ni njia ya kuassemble na kudisassemble. Kwa hiyo unaweza ukatoa zote hizi hapo natoa. Kwa hiyo nikishatoa vyote hivyo vitu unabakiwa na hivi hapa. Hivi pia inatakiwa itoke. Hii hapa inatakiwa itoke kwa sababu timing zake zinapatikana huku chini. Kipindi kijacho nitakuja kuwaonesha. Timing zote za huko zinapatikana huku chini. Pia hii inatumia timing. Inatumia timing. Kwa hiyo pia una uwezo wa kudisassemble na kuassemble mashine yako. Kuangalia pia kuna sehemu za foil. Foil kama hizi lazima unakuwa mwangalifu. Kuna kitu kama hichi hapa. Hiki hapa unaweza kaweka ni date code. Ni kadogo sana ila kana umuhimu sana katika product yetu. Ni date code hiyo. Kwa hiyo angalia, unakuwa makini sana katika product yako unapo disassemble vitu na kuassemble product ndogo ndogo kama hizi. Kwa hiyo unakuwa makini, unakuwa makini sana. Sensor hizi hakikisha unatoa. Unapokuwa una disassemble au kuassemble mashine yako, hakikisha sensor unaitoa. Ukishaitoa sensor yako, basi unakuwa na product ambayo iko vizuri. Ili material zako zote au vifaa vyako vyote visiweze kuharibika. Parts zako zisiweze kuharibika. Kwa umakini unatakiwa sana sana. Kwa product yetu inaenda kwenye packaging pale, ikishafanywa packaging basi kuna kuwepo na kitu kingine hapa ambapo itabidi sasa hii ifanyiwe packaging. So tunaweza tukaona hii hapa mashine itafanya packaging ya kila kitu, itafanya packaging ya kila kitu, itafanya packaging ya kila kitu, itafanya packaging ya kila kitu. Kisha fanya packaging ya kila kitu, tutaendelea na tutaenda kwenye conveyor yetu, robot itakuja kufanya packaging. Robot itakuja kufanya kazi yake hapo, kama tunavyoona robot itafanya kazi kwa ajili ya kufanya packaging. So inatakiwa kuwa makini, kuwa makini katika kuassemble na kudisassemble vitu hivi vyote. Engineering ni umakini, umakini na ubora, umakini, kazi zaidi, umakini na ubora, umakini, umakini, umakini. Kwa hiyo tunavyokuwa tuna disassemble na kuassemble mashine kama hizi, umakini na ubora lazima tuzingatie. Umakini kwa wote, umakini kwa wote. Nashukuru sana, nashukuru sana. Tutaendelea kipindi kijacho kwa product nyingine. Kwa leo nimewaonyesha mashine hii, siku nyingine mtaona mashine nyingi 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 ambazo zinaelezeka zote. Zinaelezeka zote, hakuna kipya. Kwa mtajifunza kwa ujumla. Nafurahi sana kuzungumza nanyi leo. Basi tuone kipindi kijacho tutatambua mashine moja baada ya nyingine. Kwa tuishie hapo kwa leo. Asanteni sana.